Bismillahi rahmani rahim. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayya wa baqiya. Wa ya ajaban linnasi law fakkaru wa hasabu anfusahum absaru wa abaru dunya ila ghairiha innama dunya lahum ma'baru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, mashekhe, viongozi, ndugu jamaa na marafiki. Kwa ufupi nieleze historia ya shekhe wetu Sheikh Hamdani Ibn Idi Al-Qadiri. Sheikh Hamdani amezaliwa mwaka 1951. Amezaliwa katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Morogoro vijijini. Kwa historia yake mwenyewe anasema ujauzito wake ulitungwa Zanzibar. Kwa hiyo alikuwa na makazi Zanzibar na wazazi wake. Baada ya vurugu za miaka hiyo Zanzibar, wazazi wake wakarudi Morogoro. Kwa maana hiyo amefariki akiwa na miaka 75. Alikuja katika mji wa Dar es Salaam akiwa na miaka 23 na alifikia kwa shemeji yake Kinondoni, na akaanza kujifunza masala ya dini na masala ya sekula. Masala ya dini amesoma kwa mashekhe mbalimbali. Mwaka huo pale Kinondoni kuna shekhe mmoja anaitwa Shekhe Suleiman Muhunzi, alimsoma pale Hidayatul Mustafidi fi Ahkami Tajwid, na yeye mzee alikuwa ni mtu wa qiraa, ana sauti nzuri, akawa anasoma Qur'ani kwa fasaha kabisa. Baada ya hapo akajiendeleza katika masomo ya sekula na akaajiriwa bandarini, akawa supervisor pale bandarini. Baada ya mambo kutokea bandarini, walisimamishwa kazi, wenzake walikata rufaa, yeye akaacha, akasema anatumikia dini, akawa anasoma na kusomesha. Akahamia Temeke, akawa anafanya adhkari katika zawia ya Sheikh Muhiddin Mkoyogole, na pale alisoma elimu ya sheria kwa Sheikh Juma Abdallah Nyumba. Na ameniambia ukiwa unaeleza tarehe mashekhe katika kuwepo wanawajua mashekhe hao, nadhani Sheikh Yusuf Kidago, Sharif Muhammad Badawi, Sheikh Muharram Rashid Mziwanda, Sheikh Juma Abdallah Nyumba anajulikana. Lakini pia amesoma na Sheikh Masudi Mchachawane kwa Sheikh Uthman Umar Kiloko, amesoma ilmu ya nahwu pale na akatumia, amesoma vitabu vingi, lakini amesoma sana Mulhatul I'rab na sharhi yake ni Tuhfatul Ahbab. Ameisoma ile, ndio anasema ile imemfungua nahwu katika elimu hiyo na akairithisha. Mara nyingi nikienda kuzungumza mahala na bahati alinikaririsha ni hifadhi yote hiyo, na yeye alikuwa mkali, na alhamdulillah tulihifadhi Mulhatul I'rab. Na napenda kuambiaga mashekhe hapa, wa minhu ma jaa ala fa'lana liikhtilafi faihi ahyana taqulu Marwanu ata Kirmana wa rahmatullahi ala Uthmana fahaulai in urifat lam yansarif wa ma munakkara minha surif. Alikuwa akiimba hizo, na akiwa anaumwa ukimsomea beti hizo anakuwa anachangamka, anapona. Tumswalie Mtume Muhammad. Basi akawa anapenda elimu hizo. Kwa hiyo akasoma kwa Sheikh Uthman Umar Kiloko na Sheikh Masudi Mchachawane, lakini amesoma na Sheikh Matimbwa yupo pale, wamesoma kwa Sheikh Uthman Umar Kiloko, amesoma kwa Sheikh Yusuf Mamba, amesoma kwa Sheikh Mahamudi Abdullahi Kipengule, lakini pia amesoma kwa Sayyid Ahmad Badawi. Anasema pale alisoma Jauharul Maknun ile ya balagha ile, na akisoma pia mazoezi yake ni mimi hapa ndo panchi begi yake, manake anatoa vitu nisipoelewa mikwaju mikwaju na mikwaju. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa akaisoma ile wasil lada tashkili fi tashriki fi al-i'rabi wa adami waqi al-labsi fi al-jawabi wa fi ittifaqi ma'a ittisali fi wahmin au fi khayali, vitu kama hivyo. Katika alwasl walfasl unasema.
Mal balagha maarifatul fasli wal wasli. Katika balagha somo gumu sana ni alfaslu wal waslu, mpaka wanawachuoni wengine wakaulizwa balagha ni nini, wakasema kujua alfaslu wal waslu. Alisoma kwa Shekhe Ahmad Badawi. Baada ya hapo shekhe akaenda kusoma Zanzibar kwa Shekhe Habibu Ali Kombo ambaye alikuwa kawi wa Zanzibar. Akasoma pale ilmu ya mantiki, akasoma ilmu ya mustalah, akarudi shekhe akafariki. Baada ya hapo miaka 5 iliyopita shekhe akaanza kuugua, akaugua uric acid ilizidi mwilini, akawa hawezi kukunja mikono. Tukamshutibia madaktari mbalimbali, akapona, akawa anafanya elimu ya dini. Aliendelea kusomesha elimu ya dini, ana wanafunzi wengi sana hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, wengi sana. Na Sheikh Hamdani alikuwa ana wake wanne, amefariki ana wake wanne, sisi tuko zaidi ya 21. Na akanihusia akaniambia, Abdul Latifu, ukitaka uwe shekhe wa kweli, uwe mwanaume kweli kweli, lazima uwe na mke zaidi ya mmoja. Na hiyo akimaanisha kwamba wewe hata kama shekhe mkubwa vipi, una elimu kubwa vipi, una mke mmoja, wewe hauwezi kusimama mbele ya mashekhe wakubwa wakubwa. Tumswalie Mtume Muhammad. Shekhe yule pale mwamba ana wake zaidi ya watatu. Wewe una elimu kubwa, una wanafunzi chungu mzima, alafu una mke mmoja. Sina kuelewaje wewe shekhe wetu? Sikutaji sawa, na kustiri. Kwa huyo ndio Sheikh Hamdani Ibn Eid Al-Qadiri. Alisoma. Baada ya hapo fani arudhi alikuwa hajatabahari vizuri. Akaniambia mimi naumwa sasa hivi, naumwa sana, lakini nakuhusia uende kwa Sheikh Yahya Mas'udi Ng'onyo akusomeshe ilmu ya arudhi. Ukishaielewa njoo na mimi unisomeshe. Kwa nikaenda kwa shekhe, kuna kitabu kinaitwa, Sheikh Yahya yupo pale, kinaitwa Al-Kafi fil Arudhi wal Kawafi. Ndio yule nilikuwa nasumbua zawiani hapa, hii Nabi sallu alayhi salatullahi alayhi. Naambia hiyo bahari gani hiyo? Madaruweshi wanataka kunipiga ngumi. Naambia hapana, tumepata hiyo elimu huko. Nikawa nasumbua. Na hii Sheikh Yahya ameitengeneza hii. Sheikh, hii kutakuwa na nafasi maalum hapo, utakuja kuisoma. Utakuja kuisoma na utatuambia sisi hii elimu ni elimu gani. Baada ya hapo shekhe akaendelea anaumwa, akaniambia wakati anaumwa akaniambia kuna kitabu Sheikh Muharram Mziwanda anakisomesha kinaitwa Kifayatul Akhyar, kipo hapo kimechakaa sana. Kabeki shekhe anakisomesha, akaniambia nenda naye, nenda. Akawa anakisomesha kweli. Shekhe alipokiona akasema kitabu sio chako. Nikamwambia kwa nini? Sasa hivi kitabu hicho hakuna, iko cha zamani cha mzee hicho. Nikamwambia sawa, wewe kweli wali, lakini kwa sababu kimechakaa umekijua. Kwa hiyo akawa anakisomesha, akawa anaendelea, tukawa tuna ratiba na Sheikh Yusuf Kidago aje kumwombea dua mzee. Mara kadhaa alikuwa akimtaja, lakini Allah hajaleta taufiki, na Sheikh kapanga baada ya Ramadhani aje amfanyie dua. Na mara ya mwisho nimeenda kwa Sheikh Yusuf Kidago, anasomesha masala ya msiba ya kufiwafiwa, akaeleza kufiwa kuna uma, akasema mtu yote aliyefiwa, ukifiwa ili ujipoze, kumbuka maneno ya masufi aliyosema, lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayya wa baqiya. Msiba mkubwa wa kitaifa wa dunia nzima ni Mtume Muhammad. Kama Mtume Muhammad alifariki, sasa mimi Sheikh Hamdani na wengine wao ni kina nani wasifariki? Sasa jana nilipokuja hapa kumuona mzee, wakati namuuguza baada ya swala ya Eid, khalifa mkuu akawa anatoa takbira zile za Eid. Sasa kuna baadhi ya mpangilio akawa amesahau, anakosea, anamuita, kumbe yupo kwenye sakarati, akamwambia njoo, akamwambia sema tena, akawa anasema, anasema, anamrekebisha, anaambia tia i'rabu hapo, akawa anatia i'rabu, anatia i'rabu, na ndio maneno yake ya mwisho. Baada ya hapo akawa anaongea kwa ishara tu, kwa ishara, kwa ishara. Saa moja asubuhi baada ya swala asubuhi, shekhe intakala ila rahmatillah. Tuna huzuni kubwa sana ya kufiwa na shekhe wetu, lakini tuna faraja kubwa sana sisi. Katika watu 20 aliotuzaa, mmoja ndo alilefti. Tunaona maana ya kulefti, manake ameacha manhaji, alikuwa msela, lakini tunapozungumza hivi amerudi katika njia ya kisawasawa.
Kwa hiyo sisi katika hao 20 wanaume tupo 11, wanawake 9 au 9, wote wameolewa. Kama ulikuwa unataka ushemeji, nilikuwa nakutania tu, hakuna mpango wa ushemeji. Dada wote wameolewa, kabaki mjukuu mmoja tu, kamaliza mwaka jana form 4, mzuri mkubwa, ana macho makubwa, dhakhamul ainaini. Wallahi ukimuona utastarehe sana huyo. Anasoma Qur'ani vizuri sana, lakini shuleni hana akili, hamna kitu. Kwa hiyo chagua imma shakira wa imma kafura. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.